Siku ya Bwana ya tisa, kama lilivyo katika kalenda zetu za mwaka wa Kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania, ni kutoka kitabu cha Luka ule mlango wa 5 mstari wa 36 mpaka wa 39. Kitabu cha Luka ule mlango wa 5 mstari wa 36 mpaka wa 39. Na mimi nitawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neno la Mungu lasema hivi: akawaambia na mithali, hakuna akataye kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu, na kama akitia amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema, ile ya kale ndiyo iliyo njema. Amen. Na hili ndiyo neno la Mungu. Tutulie tuombe. Mungu mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu unatupenda upeo na unatuwazia mawazo ya amani. Tazama, umelituma neno lako nalo halitakurudia bure, lakini litatimiza na makusudi yake. Baba, saa imefika na sasa ipo, upende kusema na kanisa lako waziwazi, useme nasi kwa lugha ya nyumbani kwetu, useme tukusikie. E Bwana, utubariki na ulibariki neno lako na mioyo yetu isikie, kwa jina la Yesu, jina lipitalo kila majina. Amen. Wapendwa mabibi na mabwana, katika mwaka wa kanisa, siku hii ya Jumapili tumepewa kichwa kinachosema mwenendo wenu uwe wa hekima. Mwenendo wenu uwe wa hekima. Hilo ndio neno kuu litakalotuongoza katika juma zima, neno ambalo limesomwa kwetu na lituongoze. Mwenendo wenu uwe wa hekima. Mwenendo wenu uwe wa hekima. Na tumepewa kusoma katika kitabu hiki cha Luka ule mlango wa 5 mstari wa 39, 36 mpaka 39. Ni habari za divai mpya juu ya vazi jipya na kuukuu na kiraka kipya ukikiweka kwenye vazi lililochakaa kitararua tena pale ulipokishonea na kitatoka. Na Yesu alikuwa akitoa mfano pia wa kiriba kipya lakini pia na divai mpya, akisema yoyote anayekwenda kuweka divai mpya lazima aweke kwenye viriba vipya, na divai ya zamani inawekwa kwenye viriba vya zamani. Na ikitokea ukachanganya hiyo chemistry, hiyo kemia, ukachukua divai mpya ukaiweka kwenye viriba vya zamani, vile viriba vinapasuka kwa sababu havina stamina. Hata kama vikijidai, hata kama vingeweza kuwa na ujazo, lakini havina stamina ya kupokea divai mpya. Kwa hiyo vile viriba vikukuu, viriba vya zamani vitapasuka. Lakini pia akasema na hakuna mtu aliyeionja divai ya zamani akatamani divai mpya, maana kila aliyeionja anasema ile ya kale ni njema, ile ya kale ni njema. Kwa hiyo divai ya zamani ina ladha kuliko divai mpya. Kitendawili. What is that? Yaani hiyo ni nini? What the meaning? Hiyo ni nini? Tangu nimeanza kuongea mmeelewa nini? Mmeelewa na maandiko? Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Umeelewa na maandiko? Na swali lako la msingi hapa, je, mchungaji, Jumapili ya viriba vipya na vikukuu, habari ya viriba vya zamani na viriba vipya, habari ya divai mpya na habari ya divai ya zamani, juu ya vazi kuukuu na what is that? Ni nini behind? Ni falsafa ipi iliyopo hapa? Na ni theolojia gani pia iliyoko hapa asubuhi ya leo katika siku hii ya Jumapili ya kwanza ya mwezi wa 8 na siku ya kusifu na kuabudu. Haleluya. Kwanza, falsafa ni pana na theolojia yake ni pana, ambayo pia siwezi kuzungumza vitu vyote vikaisha, lakini nataka niweke angalau heading itakusaidia kuelewa. Na kichwa chetu na somo letu la asubuhi ya leo katika kitabu hiki cha Luka, ninataka uangalie falsafa hii na theolojia hii, mawazo mapya na kizazi kipya. Mawazo mapya na kizazi kipya, divai mpya na viriba vipya. Na tutaangalia falsafa na theolojia iliyopo katika mawazo mapya na kizazi kipya, mawazo ya zamani na kizazi cha zamani, lakini viriba vipya na divai mpya na viriba vipya. Kwa hiyo nimepewa kutafakari na ndio somo ambalo nitafundisha hapa, na ninajua kwa neema ya Mungu hautalala, lakini utapenda kusikia na kuelewa. Na hili ni somo la kivizazi, ni somo la maisha tunayoishi yenye mabadiliko makubwa ya kiteknolojia na ulimwengu unaopea kwa haraka. Mabadiliko haya yanatengeneza hofu, fear of change, fear of change, metatheosophobia, sijui, fear of change. Namna ambavyo unafikiri kubadilika ni kugumu kwa sababu ya ladha ya zamani. Divai mpya na viriba vipya, mawazo mapya na kizazi kipya. Fear of change, metatheosophobia. Nataka kuzungumza nini hapa? Nataka kuangalia hoja za kitheolojia na kifalsafa. Hoja za kitheolojia na kifalsafa. Hoja za kitheolojia na kifalsafa. Wapendwa mabibi na mabwana, dunia ipo na inaishi kwa ajili ya mawazo mapya. Dunia ipo na inaishi kwa ajili ya mawazo mapya, yaani moyo na damu na uhai wa dunia ni mawazo mapya. Kama hakuna mawazo mapya, ni mwisho wa dunia. Mawazo mapya yapo. Kwa hivyo mawazo mapya ni maisha. Mawazo mapya ni maisha. Balbu hii inayowaka hapa ni mawazo ya mtu. Microphone ninayotumia ni mawazo ya watu. Ibada hii inafikia maelfu na mamia ya watu wengi duniani kote, ni mawazo ya watu. Kwa hiyo dunia ipo na inaishi kwa ajili ya mawazo mapya. Hivyo mawazo mapya ni maisha. Kama hakuna mawazo mapya, hakuna maisha. Teknolojia ya ndege ni mawazo ya watoto wa mchungaji mmoja Marekani wa kanisa la Udugu aliyeitwa Wright, na wanaitwa Wright Brothers. Kamera hizi ni mawazo ya watu. Simu yako ya mkononi ni mawazo ya watu. YouTube ninayohubiria na kufikia mataifa zaidi ya 180 ni mawazo ya watu. Mawigi mliovaa mkapendeza kina mama, haleluya, pigieni makofi. Mawazo ya watu.
Walipojua tu kwamba haleluya, nisizungumze sana ya kwamba ni urembo. Mimi ngoja niseme ni urembo. Yeah, of course. Marasta mliovaa. Unajua kuna nywele fupi lazima ziongezewe, si ndio jamani? Ya, na mmependeza. Hata wale mlioongeza mmependeza. Wapigieni makofi. Lakini mawazo ya watu, design ya suti uliovaa hapa kanisani, mawazo ya watu. Umevaa suti yako nzuri kama ya Mzee Kadiva, lakini ujue kwamba ni mawazo ya watu wamedesign, mawazo ya watu. Gari uliokuja nayo hapa kanisani ni mawazo ya watu. Kitu ulichokalia ni mawazo ya watu. Kila kitu. Of course upo kwa sababu wengine waliwahi kufikiri. Na once maisha yatakuwa na ukomo tu pale ambako hapatakuwa na mawazo mapya. Ndio anasema mawazo mapya na kizazi kipya, viriba vipya, divai mpya na viriba vipya. Hiyo ndio falsafa. Mwanafalsafa mmoja amewahi kusema hivi, when you stop to think, you start dying. When you stop to think, you start dying. Biashara unayofanya, uwekezaji ulio nao ni mawazo. And when you stop to think about your company, about your business, about your ministry, about your marriage, about your kids, about your husband, when you stop to think about them, you start dying. Kwa nini vitu hufa? Ni watu wameacha kufikiri. Hufikiri tena, umestop. Umeacha kufikiri juu ya biashara, umeacha kufikiri juu ya huduma, umeacha kufikiri juu ya usharika, umeacha kufikiri juu ya taasisi, inakufa. Kiwango cha kufa kwenye kampuni, kwenye taasisi, kwenye nchi, kiwango cha mauti kitaongezeka pale kiwango cha kufikiri kitakapopungua. Kwa nini watu wanafilisika? Kwa nini watu wanafulia? Nasema amefulia katika biashara. Ni wakati biashara inaenda, wakati taasisi inaenda, wakati maisha yanaenda, mawazo mapya yamekuja, na huyu aliyeanzisha hawezi kukop, hawezi kukop kabisa. When you stop to think, you start dying. Niliwahi kusema na nitasema tena leo ya kwamba kuishi ni fikra, ni mawazo. Mawazo ndiyo yanayosababisha watu wawepo. Mwanafalsafa mmoja Rene Descartes, Mfaransa, alisema hivi kwa lugha ya Kilatini. Alisema hivi, cogito, cogito ergo sum. Cogito ergo sum. Hiki ni Kilatini. Akisema hivi, akimaanisha I think, therefore I am. I am thinking, therefore I exist. Yaani nipo kwa sababu ninafikiri, na uwepo wangu ni kwa sababu ninafikiri, na yupo kwa sababu ya kufikiri. Na kinachotofautisha sisi na marehemu na maiti na hayati ni fikra. Nacho kinasababisha pia watu waliokufa, mmoja aitwe hayati, mwingine aitwe marehemu. Fikra. Hayati atakumbukwa kwa fikra, mambo aliyofikiri akayaacha duniani, na marehemu amerehemika. Hebu punga mkono. Amerest in peace. Ameondoka duniani. Amepunguza msongamano. When you stop to think, you start to die. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya cogito ergo sum, tena Kilatini kizuri anasema cogito, cogito ergo sum, sio sum, cogito ergo sum, Nilikuwa najaribu kuangalia pronunciation yao ya Kilatini. Cogito, cogito ergo sum. I think therefore I am. Ni falsafa ya kufikiri. Kwa hiyo kufikiri kunaleta thinking, inaleta energy, inaleta life. Na huyu hapo ndio yule mwanafalsafa Rene Descartes ambaye amewahi kufikiri na kusema haya miaka mingi iliyopita. Nipo kwa sababu nafikiri. Ni fikra mpya na mawazo mapya yanayosababisha vitu viishi na vidumu. Ni fikra mpya, ni fikra mpya na mawazo mapya yanayosababisha vitu viishi na kudumu. Na ndiyo maana tunazungumza juu ya viriba vipya. Ni fikra mpya na mawazo mapya yanayosababisha ubunifu, maendeleo, matokeo, mabadiliko. Ni fikra mpya, ubunifu, umejaa mawazo, kuna ubora, kuna faida, kuna athari ya kudumu. Mambo yanaweza kudumu, vitu vinaishi na kudumu kwa sababu ya fikra peke yake. Unataka kudumu kwenye biashara, fikiri. Unataka kudumu kwenye karama na kipawa, fikiri. Unataka kudumu katika huduma, fikiri. Unataka kudumu na kuishi, fikiri. Hata ukifa ungali ukiishi kwa sababu ya fikra. Wakati tunauweka mwili wa mchungaji Silvanus kaburini, Baba Askofu aliposema sasa tunauweka mwili huu ardhini, wakati jeneza linashushwa kwenye kaburi, wimbo wake ulikuwa unaimbwa na yeye mwenyewe alikuwa anaimba. Yaani amekufa, alafu wakati anazikwa yeye ndiye anaimba. Nilijifunza kitu kikubwa kwamba wanaoniamini wajapokufa watakuwa wanaishi. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana vigelegele vya shangwe. Na wimbo wake ambao umeleta umaarufu sana mtandaoni, Mkuyu, nitaupanda mkuyu, ni wimbo uliokuwa unaimbwa. Najiuliza, naangalia mwanangu yuko kwenye jeneza, lakini nasikia sauti yake anaimba. Fikra na urahisi wa maisha ni kwa sababu ya kufikiri. Tulikuwa kwenye simu unapiga saa asubuhi saa 2 inakuja kupokelewa saa 11 na tour operator, sio tour operator, phone operator. Alikuwa ana operate simu kwa listi tulikotoka wakati wa TTCL miaka ile. Leo unatuma mpaka picha mpaka sauti Marekani once. Maisha yamerahisishwa na mawazo. Kwa hiyo maisha magumu ni kutokufikiri. Kiwango cha kutokufikiri kwako, yani kiwango cha kutokufikiri kwako kikiwa chini, ujue inaambatana na mawazo na maisha magumu. Viongozi ambao hawatafikiri watawasababishia wale watu wanaowaongoza maisha magumu. Maana yake kutokuwaza hakupambanui matatizo yaliyopo kwenye jamii. Sasa watu wengi hawana hata muda wa kufikiri, ni kulala too much. Askari mmoja alitoa salamu kwenye msiba ule, akanishangaza alipopambanua muda wa mtu kwamba kama unaishi miaka 70, basi miaka 70 hiyo ina usiku na mchana. Usiku umelala, kwa hiyo miaka 35 unakuwa umelala tu. Can you imagine? Miaka 35 yote unakuwa ni grrr, grrr. Can I see you? Hauna extra hour. Miaka 35 kati ya miaka yako 70 ni umelala. Kwa hiyo kuna watu hapa ambao mna miaka 50 sasa hivi, 25 tu ndio ulikuwa hai. Lakini miaka mingine 25 ulikuwa unakoroma, unapambana na vibwengo. Umelala. Ukitoa miaka mingine, alitupigia hesabu nzuri kweli. Darasa la kwanza mpaka university ni miaka 20. Katika 35 ukitoa 20 imebakia 15. Ukitoa sijui miaka mingapi, siku nyingine sijui za misiba na nini na nini, ukitoa miaka Tulikuja kufikia mahali tukakuta mtu aliyejitahidi kwa maisha yake amefanya kazi miaka 5 tu, na huyo mtu amekufa na umri wa miaka 70. Life is number. Life is number. Life is number. Mabibi na mabwana, thinking. Kama ungelijua muda wa kufikiri, unajenga, think. Una biashara, think. Fikiri. Fikiri tu. Wanafunzi wetu wa Jerusalem tumewaambia asubuhi ukiamka, kabla ile umeamsha tu, wewe amka shule, hata kama unaamshwa na dada. Watoto wetu wa Jerusalem wanafahamu. Kabla hujaamka unasemaje? Good morning mother. Yaani hata kama amekurupushwa mtoto wetu, wewe amka amka, gari ya shule, school bus. Wakati huo unamwamsha yeye anaanza kwanza good morning math. Thinking inaanzia kitandani. Hebu punga mkono pamoja na sisi, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Mabilionea wengi na watu maarufu, wanasiasa, viongozi mbalimbali wa serikali waliopea kwenye fikra, wahubiri wakubwa, watu wenye impact duniani, wachezaji pia wa soka wenye impact, wanatenga muda fulani kwenye maisha yao na wana consistency, wana uradidi katika kufikiri. Wanaenda mahali just think, kufikiri. Mataifa ya Ulaya na Marekani wamejua value ya kufikiri kwa sababu fikra ni maisha. Kwa hiyo wamepunguza kelele kwa kiwango cha hali ya juu, kuotesha miti, kukaa kwenye forest, kutengeneza park, kutengeneza gardens. Ukisafiri Marekani, ukitembea utakuta mabafu yako njiani, maeneo ya kuchoma nyama yako njiani, hayo yako ni parks. Na kuna ministry ya park, yani ministry ya garden, wizara inayoshughulikia maua, miti na uoto na utulivu nchi nzima, ni wizara. Kwa hiyo ukienda unaoga maji ya moto vizuri, kuna mahali pa kuchoma nyama, unaweza ukachoma nyama ukakaa bure. Nikauliza wanalipia bei gani? Nasema bure. Ukiwa mjini kuna gardens, kuna park, unaweza kwenda ukathink. Hapa ukitaka kujenga unakata miti yote kwanza, alafu vumbi linatoka hapa na kule, na hakuna kitu kinachozuia sauti na mwangwi kama miti. Na miti ndio ina observe zile kelele zinazozuia mtu kuthink. Sasa huyu aje hapa na kigororo, huyu hapa amefungua, hapa kuna mlokole amehamia amefungua kanisa pembeni ya dirisha lako. Yaani kuna matatizo makubwa. Kelele zimejaa kwenye moyo wako, kelele zimejaa mtaani, kelele za madeni, kelele za magonjwa na mambo mengi yanayofanana na hayo. Okay. Kwa hiyo hoja ya kwanza ambayo nimesema ni hoja ya kwanza ya dunia ipo na inaishi kwa ajili ya mawazo mapya, yaani moyo na damu ya uhai wa dunia ni mawazo mapya. Hoja ya pili, nafasi ya vijana katika mchango wa mawazo mapya duniani, sio masazo mapya, mawazo mapya duniani, nafasi ya vijana na mchango wao wa mawazo, nafasi ya vijana katika mchango wa mawazo mapya duniani, nafasi ya vijana katika mchango wa mawazo mapya duniani, divai mpya na viriba vipya, mawazo mapya, ubunifu, ushirikiano, impact duniani, uchumi bora, maendeleo endelevu. Hiyo ndio sasa tunakuja kwenye mada, na hii hoja ya pili ndio mada ile Yesu anasema viriba, divai mpya, divai mpya, divai mpya na viriba vipya. Capacity ya thinking ya vijana ambao sasa wanarubuniwa na Instagram, Facebook, mitandao mbalimbali, wanaangalia vitu vya ajabu, wanacheka wenyewe kama wenda wazimu. Lakini they must think. Teknolojia ipo, ni mawazo, lakini wana nafasi kibiblia. Kijana amepewa neema ya kufikiri. Wazee Wanaota ndoto, vijana wanaona maono, wazee wana reflect, wanajaribu kusema kwa uzoefu wa mwaka wa 70, kwa uzoefu wa miaka 60, wanashauri kulingana na uzoefu. Vijana ni futuristic, wanaangalia mbele, wana expectations, wanaangalia mbele, wanawaza kama unavyoona pale. Kuna kitu ambacho vijana wanacho, na haya ndio maneno tunayozungumza juu ya viriba vipya, divai mpya na viriba vipya. Kuna tofauti kati ya kijana na mzee. Biblia imesema vijana wataona maono, vijana wana focus, vijana wanaangalia future, wanainunua future, wanailipia future. Na lazima ununue future. Kijana yoyote, you must buy your future. Lazima ununue hatima yako, ununue maisha yajayo kwa gharama ya kuthink, kwa gharama ya kufikiri. Sasa nataka kuangalia hapa mambo machache juu ya mambo ambayo jicho alikuwahi kuona wala sikio alikuwahi kusikia. Vijana ni mafuturistic, ni watu ambao wanawaza, wanaangalia, wana vision, wana maono ya mambo ambayo hayajatokea, na mambo ambayo jicho alikuwahi kuona wala sikio alikuwahi kusikia. Ni mambo ambayo yameandikwa katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ule mlango wa 2 mstari wa 9. Wakorintho wa kwanza mlango wa 2 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho alikuwahi kuyaona wala sikio alikuwahi kuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Kwa hiyo vijana wana mambo ambayo jicho halikuwahi kuona wala sikio alikuwahi kusikia. Huyo ni kijana. Wazee wana mambo ambayo jicho limewahi kuona na sikio limewahi kusikia. Yaani nikikuuliza tofautisha kati ya kijana na mzee, unapaswa kusema haya. Kijana ana future, ana focus, ana mtazamo wa mambo ambayo jicho alikuwahi kuona wala sikio alikuwahi kusikia wala havikuwahi kuingia kwenye moyo wa mtu. Mzee, hayo makofi hayatoshi, ameelewa mtu mmoja tu. Pigieni vijana makofi. Oh my God. Lakini mzee ni mambo ambayo jicho limewahi kuona, mambo ambayo sikio limewahi kusikia, na mambo ambayo yamewahi kuingia kwenye mioyo ya watu. Na ndio maana wanaitwa wazee wa busara, wazee wa hekima. Tunawauliza fikra. Kwani nyie wazee hapa tunapita, sema zamani tulifanya hivi, tulifanya hivi. Walikuwa wana. Sasa maisha hayaishi kwa historia. Maisha ni future. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Sasa nataka kuzungumza juu ya vijana wachache katika Biblia kama reference. Yusufu alileta mawazo mapya ya kuilisha dunia kwa miaka 7. Aliona njaa miaka 14 before. Miaka 14 before. Yusufu kijana wa kwanza. Ninaangalia tu 7. Taangalia vijana 7 katika Biblia. Yusufu alileta mawazo mapya ya kulisha dunia kwa miaka 7, na alikuwa na haya mawazo na alimtafsiria mfalme ndoto miaka 14 kabla. Ile miaka 7 ya baraka wakakusanya chakula, na ile miaka mingine ya njaa Yusufu akawafeed chakula. Kwa hiyo alikuwa na future, alikuwa anaangalia kama futurist, mtu ambaye anaangalia mbele, na alikuwa na vision ya miaka 14 kabla. Na bahati nzuri mfalme wa nchi ile Farao akasema, tupate wapi tena mtu kama huyu? Kijana anapopewa nafasi, wakati anaiona hiyo njaa. Yusufu alikuwa na miaka 30, kijana wa miaka 30, almost ni wale wanaomaliza university leo. Miaka 30 tayari amekuwa na hiyo vision. Jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, wala kuingia kwenye moyo wa mtu. Farao aliwaita waganga, aliwaita wanajimu, aliwaita wenye akili wa Misri wamtafsirie ndoto, hawakuweza, maana halikuingia kwenye moyo wa mtu wakati wowote. Mtu wa pili, Samueli. Samueli aliwapaka mafuta wafalme wawili wa Israeli. Wafalme wawili wa Israeli.
Ni kijana Samuel, young boy, aliyelelewa katika nyumba. Na huyu Samueli alikuwa kijana mdogo, mama yake alimweka hekaluni, akakaa kule katika utakatifu, akasababisha ukuhani ukaondoka katika nyumba ya Walawi iliyoapishwa kwa agano la Mungu, kwa fimbo ya Haruni kuota, kumea na kutoa maua. Huyu dogo akiwa mdogo, Mungu alimuita kutoka mbinguni, Samueli, Samueli. Eli kuhani akamwambia Samueli, ukisikia tena huyo ni Mungu anakuita, sema nena Bwana, maana mtumishi wako ninakusikia. A very young boy. Na huyu kijana mdogo alibeba ukuhani, akabatilisha kiapo cha Mungu. Ule ukuhani ukahamia katika nyumba ya Samueli, akawa kuhani wa kwanza nje ya kizazi cha Walawi, kijana mmoja. Na akawapaka wafalme wawili mafuta, na akaandika katiba ya nchi, katiba yoyote ya utawala wa dunia. Mwandishi wa kwanza wa katiba ni Samueli, kijana mdogo. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia tena Bwana makofi mengi. Aliwapaka mafuta Sauli mfalme wa kwanza, akampaka na Daudi mfalme wa kwanza. Lakini kijana wa tatu ni Sauli, alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli. Sauli alikuwa mfalme wa kwanza wa Israeli, ni kijana mdogo, a very young boy. Punda zilipotea, mshikaji akatumwa akatafute punda huko porini. Hivyo tu, safari ilianziaga hapo. Safari ya maisha inaanziaga popote, mtu asikusumbue, ili mradi usikae ndani. Hakikisha tu jua likitoka, usikae ndani. Usikae ndani. Kuna watu mnajifungia ndani, toka nje, Mungu akuone. From nowhere. Mkaa bure si sawa na mwenda bure. Hii punda ilipotea nyumbani, akatumwa na baba yake akatafute punda, akiwa a very young boy. Alipoenda akakutana na Samueli. Samueli akamwambia, nimeambiwa habari zako, punda wamesharudi nyumbani, wewe ndio ulikuwa how to connect with, namna ya kuconnect na mimi. Mungu alipoteza punda nyumbani kwenu. Akawa mfalme wa kwanza wa Israel, a very young boy, kijana aliyesimama mfalme wa kwanza ni kijana aliyeitwa Sauli. Watatu ni Daudi. Daudi alisaidia Israeli kwa kumwangusha Goliati kwa kombeo na jiwe. Huyo ni wanne. Daudi alisaidia taifa. Taifa limestak, nchi imestak, hakuna maisha yanayoendelea. Goliati anawapigia kelele, anawatukana. Mfilisti huyu na Wafilisti wameivamia nchi. Mimi naonaga watu wanadharau vijana juu ya mawazo ya nchi. Na washangaa, najiulizaga wamewahi kusoma hata Sunday school? Wamewahi kusoma hata Sunday school? Wana elimu ya Biblia kiwango cha Sunday school tu, kujua ya kwamba vijana waliokoa nchi zaidi ya mara nyingi kwenye Biblia. Sijui kama naongea na wazee wangapi hapa na naongea na vijana wangapi. Wenyewe nao wamezeeka hawa. Kuna vijana hapa wa Kongo, shikamoo babu. Lakini nataka niseme hivi, huyu alitumia kombeo la jiwe, a very young boy, kijana mdogo, akamwangusha Goliati na Goliati akaanguka. Nchi ikapata financial freedom na economic freedom. Oh, hayo makofi hayatoshi. Nchi ikapata uhuru wa kiuchumi, uhuru wa kiuchumi na uhuru wa kifedha na uhuru wa maisha ulipatikana kwa kombeo na mkono wa kijana anayeitwa Daudi. Sasa vijana si wa kubania, vijana wapewe nafasi. Kama ninavyokuambia, kama hakuna mawazo mapya, maisha yanabakia pale pale. Hata Sauli alienda akamvalisha Daudi mavazi ya kijeshi, akampa na kombeo, akampa na ngao na mkuki. Daudi akabeba akasema, haya ni mawazo ya zamani. This is a old idea, ni mawazo ya zamani, past ideas, past experience. Uzoefu wa mambo yaliyopita hayawezi kuwa current. Akaambia, kwani utamwendea? Na akasema mimi na wazo jipya. Ninaenda bila kuvaa dirii za kujizuia, naenda bila ngao, naenda na kombeo, lakini nitampiga kwa jina la Bwana wa mabwana. Oh my God, oh my God. Ungempigia Jehova na vigelegele vya shangwe, haleluya. Kijana wa tano ni Daniel.
Daniel alisaidia kutafsiri ndoto ya serikali, alitafsiri ndoto ya mfalme na akaisaidia serikali ya Babeli. Alisaidia serikali ya Babeli kutafsiri ndoto. Mfalme ameota mandoto, mkono unashuka unaandika mene mene tekeli na peresi, haelewi. Alafu kijana mdogo anakuja hapa anaisaidia nchi. Msiwadharau vijana katika nchi hii na nchi za Kiafrika, msidharau vijana kama mnataka kutoka hata siku moja. Yaani uhitaji elimu kubwa ya kwenda kusoma theolojia Makumira, unahitaji darasa la Sunday school tu kuelewa kwamba vijana wana uwezo. Alisaidia tafsiri ya ndoto ya serikali ya Babeli, na kwa sababu ya fikra zake aliishi kwenye serikali ya wafalme waliotawala wanne mfululizo. Daudi alidumu hata ufalme wa nne. Anatafsiri, anamwambia Nebukadreza, alimwambia mfalme Dario, aliwaambia wafalme. Daniel, a very young boy, divai mpya na viriba vipya. Tanielewa tu. Yusufu na Mariamu, Yusufu na Mariamu walizaa na kulea Mwokozi wa ulimwengu. Mawazo mapya. Wakati Mungu anapotaka kuleta wazo jipya duniani, ana introduce new idea ya bikira kuzaa. Alimtafuta bikira, a very young girl and a young boy, awe baba mlezi. Yusufu na Mariamu walizaa na kuleta Mwokozi wa ulimwengu. Yusufu alikuwa mlezi, Mariamu alikuwa ni mama mzazi. Na Mungu alipitisha mtoto wake wa pekee kwenye tumbo la Mariamu, akiamini ndoa ya vijana. Kulikuwa kuna ndoa ya watu wana watoto 7, 10, 11, 12, wana experience ya kuzaa. Lakini Mungu hakuangalia experience, alitafuta wasio na experience ili apitishe hapo nguvu yake. Makofi machache ya shangwe, haleluya. Sasa mimi naonaga matangazo ya kazi, alafu kinachonichosha kabisa pale ni zile criteria wanazoziweka pale, qualifications. Uwe na uzoefu wa miaka 5. Anaupata wapi uzoefu? Uzoefu wa kijana aliyemaliza chuo kikuu kwa nafasi ya uhasibu, alafu unasema uwe na uzoefu usiopungua miaka 5. Mnatutaka nyie kweli? Eti vijana mnatakiwa? Yaani manake experience ameipata wapi? Experience hii ya mwanafunzi ametoka university ameipata wapi experience ya kuwa engineer? Lakini awe na uzoefu usiopungua miaka kadhaa kazini. Ipi? Na watu wanatafuta kazi. Kwa unakuta kijana anavunjika moyo. Lakini vijana wasio na uzoefu ndio walioikomboa dunia. Sijui kama nimezungumza na watu wangapi hapa wanaonielewa sawa sawa, wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Yaani vijana wasio na experience ya uzazi ndiye Mungu aliwaamini. Na siku ya kuzaa Mungu akawaamini zaidi. Hakuna nesi, hakuna daktari wa uzazi, hakuna hospitali, hivyo hivyo. Na wenyewe wakakata kitovu cha mtoto vizuri, na mpaka leo dunia inaimba hakuna mwanaume kama Yesu. Lakini amezaliwa na vijana wasiokuwa na experience. Mimi naomba wale watu mnaotafuta vijana, msitafute experience. You never know experience unayoitaka ni ya namna gani. Chukua wewe mwenye experience, akuletee uzoefu wa kuiba, utaamini. Kama mtu anafika anasema, nilikuwa kwenye shirika la Mkwajuni, lile shirika likafilisika, nikaondoka nikahamia kwenye shirika la Mzambaraoni, na kule kwenye Mzambarao nako likafilisika likaanguka. Huo ndio uzoefu wake. Nikahamia shirika nyingine la korosho, shirika la korosho nalo likaenda enda nalo likafa, na sasa nina uzoefu wa kutosha kuja kwenye kampuni yako. Ujiandae kufilisika. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi, ujiandae kwenye uzoefu huo, sio kwa uzoefu huo. Mimi kijana mmoja mwanangu alikuwa ameajiri jamaa mmoja, amefanya mashirika makubwa makubwa mbalimbali ya umma, ya mataasisi, na kila nikisoma yale mataasisi yake naomba hebu niletee CV ya manager wako ambaye ndio umemweka pale kama msaidizi wako anayekusaidia kwenye mambo ya management. Akaniletea. Nikamwambia CV yake, nikampigia simu, nikamuuliza, ehe, mashirika yote aliyofanya kazi yalikufa. Alafu sasa yuko hapo. Na hapo alipokuwepo pana madeni. Kwenye hiyo ofisi ya mwanangu mmoja alikuwa anafanyia mentorship program. Nikamwambia kitu cha kwanza ondoa huyu. Huyu ondoa kabisa.
Unajua ni brother zangu nikamwambia muondoe. Kaburi la kampuni liko hapa. Weka kijana asiyekuwa na experience, mpe experience. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana vigelegele vya shangwe, haleluya. Akamleta kijana asiyekuwa na experience, akamweka pale, akamfeed experience pamoja na vision za kampuni na maono ya kampuni na spirit ya kampuni ikajaa ndani yake. Amefanya wonders. Leo si tu kwamba wamefanikiwa katika mambo mengi, wana turnover ya zaidi ya bilioni 300 kwenye mzunguko wao wa fedha kwenye kampuni, wakitokea kwenye loss ya experience ya mzambarauni na mkwajuni. Acha hizo habari, experience gani? Lakini Yusufu alizaa mwokozi wa ulimwengu bila uzoefu. Kijana wa saba na wa mwisho, Yesu Kristo, kijana wa miaka 33 aliyeleta mabadiliko mbinguni na duniani kwa kazi ya miaka 3. Hayo makofi hayatoshi. Ila vijana wa usharika huu, nafikiri kwenye mitandao ndio na vijana hao walioko hapa. Naona wanajika la Mama Mari. Hebu nisikie shangwe na vigelegele za vijana na miruzi ya kiume. Haleluya! Huyu ni kijana wa miaka 33. Alianza huduma na miaka 30. Akafanya kazi miaka 3 tu. Miaka 3. Akafa na umri wa miaka 33. Ndio muasisi wa hili kanisa. Oh my God, oh my God, oh my God. Na ni mwokozi wa ulimwengu. Na alikuwa na safari katika hiyo miaka 3. Alikuwa na safari ya duniani, alikuwa na safari ya kuzimu, na alikuwa na safari ya kupaa kwenda mbinguni. Oh my God, oh my God, oh my God. Mimi hata mnichinje, hata mfanye mfanyavyo, ninawaamini vijana, ninawaelewa, full stop. Full stop. Kama kuna msomi wa theolojia, kama kuna mwanafalsafa, kama kuna mtu na alete hoja mezani, lakini Biblia imesema viriba vipya na divai. Nione viriba vipya hapa vyenye mawazo mapya. Wako wapi vijana wanaosema sisi ni viriba vipya? Wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Piga tena Yesu asikie. Haleluya! Haleluya! Yesu anasema divai mpya na viriba vipya. Na divai mpya ukiitia kwenye viriba vya zamani, viriba vitapasuka. You know why? Stamina. Stamina. Brain ya kijana inakuwa, brain ya mzee ina shrink. Ukienda kuweka vitu vya kukua vinapasua ubongo, vinachana ubongo. Haleluya. Hivi kuna watu walioko kwenye hii ibada jamani? Unajua kwenye ibada hii kuna viriba vipya na vya zamani. Kuna divai mpya na ya zamani. Akili kumkichwa. We angalia tu mjirani yako ni nani? Kiriba kipya au kiriba cha zamani? Divai mpya au divai ya zamani? Kiraka kipya au kiraka cha zamani? Hiyo ndio habari ya leo mjini hapa. Hebu punga mkono pamoja nami, halafu mpigie Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Divai ya zamani na viriba, divai ya kale na viriba vya kale, divai mpya na viriba vipya. Haleluya! Viriba vipya. Haleluya! Divai mpya. Haleluya! Ngoja nione kama divai za zamani zipo. Divai za kale, haleluya. Miaka 50 na kuendelea, haleluya. Wajika la mchungaji Kimaro na mama Mari, haleluya. Tupo, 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 tupo. Viriba vya zamani vipo, alafu vina ladha. Hiyo ni ladha. Utasema nini kwenye ladha jamani? We?
Tumeshika soko la ladha. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Ila mambo ya kutuwekea mambo mapya yatatuchana ubongo, mtuache. Ila ladha tunayo. Hebu punga mkono pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Mimi nilikuwa najiuliza nikamwambia Mungu, hivi maana yake ni nini? Challenges. Challenges. Presentation yangu nataka kumaliza mapema tu. Challenges. Changamoto. Vipi vijana wa leo na mawazo mapya ya kimungu katika kubadilisha ulimwengu? Vipi vijana wa leo? Nimezungumza habari za kina Daniel, kina Yusufu. Vipi? How about today? Mawazo mapya ya kimungu, sio ya kishetani ya kuvaa mlegezo. Na nyinyi mnatujia na mawazo yenu hatuelewi. Yaani mtu mmoja alisema wa sasa hivi wanavaa suruali ziko hapa. Wanaokuja huko mbele wanaivuta chini tu, wenyewe wanaenda mbele wanaona kuvaa. Kwa sababu hawa sasa hivi suruali hawajui pa kufungia, iko chini kwenye magoti huko. Wanaokuja wanafunga na kamba. Wale wengine watakaokuja wanaiacha nyumbani alafu wanatangulia mbele. Divai mpya, haleluya. Msikimbie sasa kwenye ukumbi huu. Hebu punga. Maana kuna watu wengine wanataka kuja, oh, mara mimi nimezeeka tu nywele hazijakuwa nyeusi. Punga mkono pamoja na mimi. Vipi vijana wa leo? That is a challenge. Na mawazo ya kimungu katika kubadilisha ulimwengu. Ni mawazo gani ya kimungu mlionayo ya kubadilisha ulimwengu? Na mawazo yako ya kubadilisha ulimwengu yanakubalika? Yanakubalika katika ulimwengu wote ambao unaishi? Ni changamoto ipi unakutana nayo unapotoa fikra zako, unapotoa mawazo, unaposimama kama kijana, vijana wa Kiafrika, vijana wa Kitanzania, vijana wanaoishi mahali mahali duniani kote? Ni changamoto ipi? Je, mna mawazo mapya? Do you have a new idea? Una mawazo mapya? Unafikiri? Fikra nyingi zinauawa na ulevi. Unapofikiri alafu unaona mishipa inakaza, unajaribu kutafuta majibu, alafu ukaona ya nini, ukaingia kwenye vipoozeo. Ni pamoja na madawa ya kulevya, ni pamoja na pombe, pamoja na mabehaviors mbalimbali mabaya mabaya, wakaangalia mapicha machafu, mapornography na malana ya kuua fikra. Lakini pia kuishi kwa saa zote kwa story tu kunashambulia uwezo wako wa kufikiri kwa kiwango cha hali ya juu. Fikiri about your life. Alafu umbea. Una mambo ya mangapi ya kwako ya kufikiri mpaka unaenda kuangalia na wengine? Na mtu yoyote mwenye fikra sio mbea. Yoyote mwenye fikra sio mbea. Ukishaona mtu mchonganishi, mbea mbea, nyenyenyenye, hana fikra huyo hovyo. Mtafutie fikiri, awe mteja wako, muuzie mawazo. Basi hakuna kitu kingine. Lakini mtu mwenye thinking yake iliyotulia hawezi kuwa chawa, hawezi kuogopa, kwa sababu mwenye fikra anaishi katika fikra zake, hawezi kuwa chawa. Chawa ni hao hao, chawa ni hao hao, hao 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 hao. Lakini mwenye fikra zake hawezi kuwa chawa. Ana utulivu, ana think, anaona dunia kabla hujaiona, ameshaona miaka 15, miaka 20. Oh my God, wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Wangempigia Jehova vigelegele. Hawezi kuwa mbea, hawezi kuwa mzushi, hawezi kuwa chawa. Mwenye fikra hawezi kuwa chawa. Ukiona watu wanakuwa machawa ni upungufu mkubwa wa kufikiri. Hilo tu, hilo tu, sio vinginevyo, sio vinginevyo. Unakuwa chawa. Saa ngapi ufikirie maisha yako alafu ufikiri na sifa za mtu? Wewe saa ngapi ufikirie juu ya taaluma yako, ufikirie juu ya mambo unayotaka kuacha legacy, ufikiri maisha ya kwako yenyewe tu, mambo mengi ulionayo.
Alafu ukae hapo tena una na kitabu umeandalia, umeshaandika poem za kutosha. Ushaandika ushairi wa kwanza, wa pili, nitaanzia hapa, nitamsifia kucha, nitasifia suti, nitasifia hiki, alivyo alivyo, speech yake nimeielewa. Umeelewa ya kwako? Utaishia kuangalia watu kwenye TV. Lini tutakuangalia wewe kwenye TV? Tunataka kukuona wewe. Wako wapi vijana wachache wanaosema amina na wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe? Haleluya. Kwa hiyo ukiona chawa, ukiona jamii inaendeshwa kwenye msingi wa uchawa, taasisi inaendeshwa kwenye misingi ya uchawa, kampuni inaendeshwa kwenye misingi ya uchawa, inaendeshwa na watu ambao hawana fikra, na mtu asiyekuwa na fikra amebeba mauti ndani yake. Na hakuna kitu kipya kinaweza kuzaliwa katika hayo maisha. Kwa hiyo vijana, vipi kuhusu vijana na akili unde? Akili mnepo, wengine mnasema akili mnembo, sijui AI, artificial intelligence, artificial intelligence, artificial intelligence, akili unde. Vipi juu ya vijana hawa ambao wanaendelea, wana advance kisayansi na kiteknolojia, lakini vipi juu ya kijana na AI? Anatumia akili yake ambaye ni akili ya kuzaliwa. Unaona vijana wa leo, mawazo mapya ya kimungu katika kubadilisha ulimwengu, mawazo mapya ya kimungu ya kuleta suluhisho. Vijana wana maono, wana ujasiri, wana kusudi. Vijana wanaweza kubadilisha fikra. Vijana wanaoangalia badala ya kuhangaika na mtera pale, wameshaweka solar system, wana solar farm, wanawaza vijana. Vipi kuhusu vijana na akili unde? Mambo ambayo vijana wanaweza wakafanya. Nini ambacho wanaweza wakatumia? AI ni chombo, si mbadala wa hekima ya kimungu. AI inaweza kutoa taarifa lakini haiwezi kutoa ufunuo. Lakini tumia teknolojia kwa hekima, kwa utukufu wa Mungu. Mungu anawatafuta vijana wenye mawazo mapya ya kimungu watakaotumia hekima, ubunifu na teknolojia kubadilisha ulimwengu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Hayo makofi hayatoshi, pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Hawa ndio vijana waliopo katika kanisa hili na mimi ni mchungaji wao. AI na maisha yao, teknolojia na maisha yao. Lakini nawauliza wenzangu, wazee wenzangu, mmejiandaaje na vijana hawa wanaotumia akili yao na akili unde katika kufikiri? Yaani wana akili mbili, wana akili ya kwao ya kuzaliwa, hii ya kwao wanaipevuka sasa ya kubalehe. Wana akili very smart, wanayo ya kwanza plus akili unde. Hivi nyie mmejipangaje? Mmejipangaje juu ya uwezo wao? Mna mpango wa kuwatumia au mna mpango wa kuwazuia? Usifanye. Wewe subutu. Usifanye. Yaani kuna watu mmesomesha watoto Ulaya, wamerudi wana akili nyingi kuliko nyinyi. Wewe una experience ya kijijini kwenu kama mchungaji Kimaro ya kusoma na majani ya kahawa. Umemsomesha mtoto Geneva, ujiandae. Sio tena unakuja na ile akili yako ya kijiji chako cha Maisha Plus. Wewe nimeshakuambia, umemwambia. Oh my God. Na hii ni tabu ya almost kuna vijana wamesoma hapa nchini kiasi fulani, wana experience na utamaduni wa Kiswahili angalau kiasi fulani. Kuna waliotoka nje na elimu ya nje na wazazi wao ni wanakijiji wenzangu. Nawapa tu ushauri kwenye hii madhabahu, msifanye haraka, mtulie sawa sawa. Wana akili mbili, wana akili yao ya kuzaliwa, wana akili ya AI, yani wana chip, wana mashine. Usijaribu kupanga kuwazuia, jaribu kufanya namna gani uzoefu wako mdogo uwasaidie, na ni mpaka wakubali, hawalazimishi. Usijihangaishe. Nishasema, nimesema, ni zamani ulisema.
Mna mpango wa kuwatumia au kuwazuia? Hiyo ndio hoja kubwa. Kuna badala ya kuwatumia, nataka kuwazuia. Nataka kumzuia asifanye hiki. Mtumie. Jitahidi uhakikishe anatumika tu, kama ni kwenye familia, kama ni kanisani, watumieni, lakini msiwazuie. Manake hamna akili ya kuwazuia. Na utamzuia mtu ana akili mbili. Na una akili yako moja ya kusoma na majani ya kahawa. Uamke useme nakuzuilia. Utamkuta naye amesimama na kusubiri umzuilie. Ndio hapo sema nitawalaani, hata laana hawajui. Nitakulaani, nitakulaani, utavua nguo. That is mental health, daddy. Zamani sisi mamangu, mama, bibi, mama, babu walikuwa wanasema, we nitakulaani, nitahakikisha hapo pwani panaota mti kama mwembe utembee nao. Kweli unaona mwembe huo unaota. Sasa hivi hao utawaambia kuna mwembe unaota hapa. Nasema where is soil? Uko wapi udongo? Yeah. Zamani hata mliwadanganya watoto wa nursery school chekechea, mkawaambia watoto ni ndege inawaangusha. Mama ameenda hospitali kununua mtoto, ndege zinakuja zinaangusha watoto huko mbinguni, na tukaamini mpaka watu wazima. Wa sasa mwambie hivyo, hajakueleza chochote mpaka mwanzo mpaka mwisho, utashangaa. Mwisho utamwambia nyamaza hapo, sasa unaendelea mbele zaidi, utaleta matatizo. Akili ule. Kwa hiyo nachoweza kusema hapa, nataka kusema usiwe na falsafa ukiwa ni mzazi, ukiwa kwenye taaluma, ukiwa kwenye kampuni, ukiwa kwenye taasisi, ukiwa kiongozi wa nchi, ukiwa kiongozi yoyote tu, mahali popote pale. Usiwe na falsafa ya kuwazuia vijana, kuwa na falsafa ya kuwatumia. Hayo makofi hayatoshi, pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo ni vizuri sana Mungu awajalie wazee wenzangu kutumia viriba vipya na kutumia pia divai mpya. Kwa vyovyote vile ni lazima kuwatumia vijana. Wazee ni divai ya zamani na ina ladha ya kupendwa na watu. Luka ule mlango wa 5 mstari wa 39. Wazee ni divai ya zamani na ina ladha ya kupendwa na watu. Kitabu cha Luka, Biblia inasema wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya. Hiyo ndio challenge mlionayo vijana. Na hapo ndiko mahali ambako tunaishi leo. Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema ile ya kale ndiyo iliyo njema. Ile ya kale ndiyo iliyo njema. Na hapa unaweza ukaona reflection yetu. Wazee na vijana lazima wawe na ushirikiano wa maono kwa ukubwa na kwa mpango mkubwa. Vijana sio tatizo, ni suluhisho. Najua kuna watu wanasema, unajua kama ninyi hapa nyumbani nyie vijana ni tatizo. Vijana sio tatizo, ni suluhisho. Biblia tangu mwanzo mpaka Ufunuo iliwatumia kama suluhisho. Na watu wazima tu wajenge nao, kuwasaidia, wawaongoze, wazungumze nao, wakubaliane, kuwe na family meeting. We amka tu kama una urasimu wako, una urasimu kama gari moshi ya zamani. Hujui siku hizi kuna SGR, unafikiri ya kwako ya mkaa. Oi. Mpaka inaitwa gari moshi. Usije na mawazo yako ya gari moshi, njoo na gari na mawazo ya SGR chap Dodoma. Haizunguki mlima, inapita katikati ya mlima chap, inavukia ng'ambo ya pili. Ile gari moshi inazunguka upande wa pili wa mlima, hii SGR katikati ya mlima. Kwa hiyo vijana wana maisha haya ya majadiliano. Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema ile ya kale ndiyo iliyo njema. That is the challenge we have. Hiyo ndio changamoto tulionayo.
Na hiyo yote ni fear ya mabadiliko. Ni nini madhara ya ladha hii? Ni nini madhara ya madhara ya hii madhara ya divai hii mpya, divai hii ya zamani? Ni nini madhara ya hii ladha ya divai ya zamani kwa maendeleo ya familia, jamii, kanisa na nchi? Ni nini madhara yake? Madhara yake ni makubwa, siwezi kuyafafanua yote hapa yakaisha. Lakini kwenye reflection hapa kuna madhara ya mambo mengi tu ambayo unaweza ukaona. Yaani watu wengi wanaangalia desturi, au wanaangalia kompyuta, wanaangalia AI, wanaangalia mambo mengi. Kwa sasa kwenye jamii madhara, migogoro baina ya wazazi na watoto kwa sababu hamuelewani, watoto kukosa mwongozo wa kisasa, kuzuia vipaji na ndoto za vijana. Kwa jamii kukosa maendeleo ya kisasa, vijana kukosa nafasi ya ubunifu, umaskini na utegemezi wa kudumu. Kwa kanisa kukanusha kazi ya Roho Mtakatifu kwa vizazi vya leo, kukosa mbinu mpya za kufikia dunia, idadi ya vijana kupungua kanisani. Dunia, wakija kanisani wakikuta ni Mama Mmari na Mchungaji Kimaro tu kila siku, hawaji tena Jumapili inayofuata. Nasema woi, kwanza kule kanisani hawazungumzi habari zetu, ni habari za kwenda mbinguni tu. Wewe kijana mdogo unaanza kumwambia tu saa zote kule mbinguni, kule mbinguni. Ana raha. Amekuja na mawazo yake mangapi hapa? Ila Mama Mmari ukianza kumwimbia mbinguni unajua tu kwa kweli kabisa anaelewa elewa kwamba nimefanya kazi duniani na nimefanya kazi za kutosha. Kwa nchi ni kuteleza, kurudi nyuma kiuchumi na kiteknolojia, kukosa ushindani wa kimataifa, taifa kubaki maskini na tegemezi. Na hiyo ndio shida ya Afrika. Katika dunia nzima, bara linaloongoza kwa kuto kuwatumia vijana ni Afrika. Wakati bara lililoongoza duniani kwa kutambua vijana ilikuwa ni Afrika, wakati ule wa Yusufu, Farao aliposema tupate wapi tena mtu kama huyu. Wapendwa, ni nini maana yake? Ladha. Ladha ya divai ya zamani. Kuna watu wanaogopa changes kwa sababu wanasema tukibadilisha tukaleta mfumo mpya, sisi tumezoea bwana, sisi tumezoea bwana. Kwa hiyo tumezoea hii taasisi, tumezoea, tumezoea, tumezoea. Na wakati mwingine vijana wanapata challenge kubwa kwa sababu ya ladha ya mambo ya zamani. Watu wengi wana fear of change, wana hofu ya mabadiliko. Kwa hiyo kadiri unavyozungumza mabadiliko hawataki, wanatakia kubakia pale pale. Hofu ya mabadiliko nilishafundisha, ilianzia tumboni. Mtoto anapozaliwa analia, anazaliwa akiwa analia, kwa kuwa alishaamini dunia yake ni kwenye tumbo la mama. Anapokuja duniani hajui kwamba ndio atamuona mama yake uso kwa uso, hajui kwamba ndio atanyonya maziwa ya mama, hajui ndio kwanza ataona na flowers, ataona maua, ataona na wanyama, na dunia ni pana kuliko tumbo la mama yake. Lakini akiwa tumboni tu ameshaona hiyo ni dunia yake, ameridhika, yuko pale. Ukimchanja kutoka, anatoka na kilio kwa sababu ya fear of change. Sasa ile anaposema hakuna aliyeonja divai ya kale, divai ya zamani, akatamani divai mpya. Sasa wazee hapo ndipo wanapotupiga bao, wanawatishia watu, si mkawachagua vijana wataiharibu, wataharibu taasisi, siwakubali. Na kwa sababu wana ladha, watu wanatulia kwenye ile ladha, kwa sababu wana testi. Tumefanya hivi kwa miaka kadhaa, msiwaruhusu hawa, msifanye hiki, msifanye hiki, msifanye hiki. Wana ladha. Na hakuna mtu aliyeonja divai ya kale akatamani mpya, lakini ya kale inaisha. Hebu punga mkono pamoja na mimi, ya kale inaisha. Duniani sasa kuna kanisa linalosinyaa, shrinking church, na kuna kanisa shrinking church na kufa. Kuna kanisa linalokufa, kuna kanisa linalosinyaa, shrinking church, kanisa linalokufa na kanisa linalokuwa na kuongezeka, growing church. Hii ni kutokana na ladha ya vijana kanisani.
Kanisa linalosinyaa, kanisa linalokufa. Huku ni Ulaya na Marekani. Tulikuwa na Wajerumani juzi hapa. Nasema hii ni shrinking church huko Ulaya na Marekani. Hofu ya mabadiliko, ukosefu wa maono, ushiriki mdogo, kanuni za zamani zilizobadilika, kutojali kizazi kipya, kusinzia kiroho. Wako wenyewe pale wanakuwaga ni wazee, akina Mama Mari wanakuja na kahawa. Nilikwenda Marekani nikakuta wazee wako kanisani na huko anakula kiporo chake. Alafu unatangaza kanisani kwamba ibada itakuwepo, baada ya hapo kutakuwa na chakula, kutakuwa na mazoezi, kutakuwa na gym. Ndio wale wazee. Kwa nini walikuwa wanazuia vijana? Hakuna new idea, hakuna new idea. Wapendwa, hivi vitu mnavyoviona leo, hizi presentation hizi sijui nini. Nilianza nikiwa mchungaji wa Kariakoo, the first pastor kwenye ile kanisa la Lutheran. Na wakati ninaanza hizi live presentation nilikaliwa vikao vya kutosha. Lakini leo nani asubutu kuketi kikao? Aseme nini? Aseme wapi? Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Unajua kijana akija kwenye hili kanisa anavyoona vitu kwenye simu yake, na baadaye atakuja kuperuzi, yuko kwenye Instagram, yupo kwenye Facebook. Mwenyewe huko kwenye Facebook ninao, kwenye Instagram ninao, kwenye YouTube ninao, kila mahali na bado nawajia tena kivingine, mkae mkijua. Anazeeka nani hapa? Kwa nini? Kampani yangu ni hao vijana wenye akili. Si kama naongea na watu wangapi ambao kwani wanaonisaidia hapa kwa hizi kamera. Umeshamuona mzee hapa na kizunguzungu anatumia pressure, dawa ya pressure hapa ameshika kamera. Umeshamuona kijana ameshika kamera, umeshaona mzee ameshika kamera huko kanisani. Ni vijana. Na nikisema vijana wasimame, ni robo tatu ya hili kanisa. Kama sio 80% ni 90%. Kwa nini wanakuja kanisani? Kuna jambo lao hapa kwenye hii madhabahu, kuna jambo lao. Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo hili kanisa linalo shrink, kanisa linalokufa, kanisa hili ambalo ukitembea Ulaya na Marekani unakuta pameandikwa bango church for sale, church for sale. Kanisa linauzwa, zinageuka gym, zinageuka supermarket na vitu kama hivyo. Hilo ni kanisa linalosinyaa, kanisa linalokuwa na kuongezeka, growing church. Sitaki kutaja ila ule msalaba unafanana fanana mahali fulani. Growing church, kanisa linalokuwa, maono ya ndani ya kimungu, ubunifu na mabadiliko, ushiriki wa wote, mafunzo ya uongozi bora, kuzingatia vijana na watoto, nguvu ya Roho Mtakatifu na maombi kama ya leo. Mgempigia Bwana hayo makofi hayatoshi. Haleluya! Hilo ndio kanisa linalokuwa, kanisa linaloruhusu vijana kama huyu dogo hapa ameongoza liturujia. Kesho kuna wanaohubiri morning glory na evening glory. Wapo vijana wanaofanya huduma, wapo, wanahubiri, wanafundisha, wanaimba, wanaona kanisa ni la kwao. Haiwezekani kanisa likawa klabu ya wazee hata siku moja. Mna ladha. Nawaambia tena wazee wenzangu, mna ladha. Watu walishawaonja, walishawatesti, wanawapenda. Lakini nataka niwaambie, divai yenye ladha itaisha, kwa sababu kama si kwa ukomo wa utu uzima, maisha yana expire date yake. Lakini baada ya hapo uwe na hakika Mungu anakuwazia kijana uliyeko hapa mawazo ya amani. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya. Kwa hiyo nataka kusema nini hapa? Dunia inahitaji mawazo mapya sana ili iendelee kuwepo. Kuna vita ya sintofahamu kati ya viriba vipya na viriba vya zamani. Yaani kuna vita ya sintofahamu. Haieleweki kwa nini viriba vipya na viriba vya zamani na divai mpya na divai ya zamani vina matatizo, lakini kuna ulemavu wa ladha ya divai ya zamani. This is a known fear of the world. Hii ni fear isiyojulikana, yaani ipo tu. Watu wanaogopa vijana, mabadiliko yasije yakatokea, sijui nini, mtatuharibia tamaduni zetu, mtaharibu kanisa letu, mtaharibu hiki. Lakini never. Na reflection yetu inaweza ikatuonyesha pale kwamba haya ni mawazo mapya ambayo yanahitajika kabisa kabisa. Viriba vya zamani, viriba vipya, mawazo mapya na vitu vingine vinavyofanana na hivyo. Lakini tusiogope ile ladha ambayo tumeizoea. Wazo la busara. Wazo la busara. Divai mpya na viriba vipya haviepukiki. Haviepukiki hata kidogo. Kwa maana divai ya zamani na viriba vya zamani, ijapokuwa vina ladha, ila vina ukomo na kuisha kwa haraka, tena hivi siku za karibuni. Kwa hiyo ni lazima, yani ukasema hutathubutu kutumia divai mpya na viriba vipya, lakini ya zamani inaisha, vitaisha, lakini vile pale lazima vitumike, ambavyo ni vyombo, ambavyo ni vijana. Hivyo vijana wafanyiwe malezi ya majiundo, malezi ya majiundo ambayo tunasema ni mentorship program. Vijana wafanyiwe malezi ya majiundo, mentorship program, ambazo zitawasaidia vijana kukua kifikra, kimalengo, kitaaluma na kuwa watu bora tunaowataka. Wengine wanasema vijana wa siku hizi hawafai. Mimi ningesema wazazi wa siku hizi nao hawafai. Kwa sababu kosa si la vijana, kosa ni la walezi. Na vijana wanahitaji majiundo, mentorship program. Malezi ya majiundo, mentorship program, ili wafae, wawe watu, wawe watu. Na haijalishi leo wanaonekanaje, wanaweza kuwa watu. Tulikuwa kwenye mazishi ya mchungaji Silvanus, tukawa tunaulizana wachungaji, huyu kijana amefanya kazi kwa muda mfupi tu, si ni miaka 2 au 3 ya uchungaji kama Yesu, hata sijui, lakini Mungu amemuita kutoka maisha haya, umaarufu wake. Hata mchungaji aliyefanya kazi miaka 50 hawezi kumfikia. Alivyo change maisha ya vijana wenzake, umaarufu wake. Jamani, nani asiyejua kama hii wiki nzima mtandao hapa Tanzania ulisimama? Hayo makofi sasa upige yanayoeleweka. Lakini kwa nini imetokea hivi? Ni mentorship, malezi ya majiundo. Malezi ya majiundo, mentorship program. Alipofika mahali akakubali kulelewa vizuri, akakubali mentorship program, akaflash out kila aina ya shida iliyokuwa ndani yake, na akawa mtu ambaye ameacha historia, legacy kubwa, historia kubwa, umaarufu mkubwa. Vijana wapewe malezi ya majiundo, mentorship program, kwenye taasisi zote. Kanisani wasaidiwe, kwenye taasisi za dini wasaidiwe, kwenye taasisi mbalimbali, taasisi ya jeshi wasaidiwe vijana walioko jeshini. Majeshi yetu ni kiwanda kinapokeaga vijana na kinatoa wazee kwenda kustaafu. Kinapokea vijana wapya na kinatoa wazee kwenda kustaafu. Kwa hiyo majeshi yote tu, anayestahili nyota apewe nyota, anayestahili heshima apewe heshima, anayestahili cheo apewe cheo. Huwezi kukaa kwenye taasisi ya jeshi unaogopa vijana wakipanda cheo watakufunika. Jeshi lilikuwepo tu tangu mkuu wa majeshi wa kwanza Sarakiki anafikiri, mpaka leo jeshi bado lipo na litaendelea kuwepo, linapokea vijana, linatoa wazee. Kwa hiyo vijana wakubalike katika jamii, wakubalike katika familia, wakubalike katika maisha yao ya kawaida, wapate nafasi ya kumtumikia Mungu. Mwisho nataka kusema hivi, vijana wapewe malezi ya majiundo, mentorship program, ili wajue falsafa ya uongozi, how to lead the leaders, how to lead the leaders. They have to know how to lead the leaders, namna gani ya kuongoza viongozi. Ni kazi ya majiundo, mentorship program kwa vijana, kwa watu wote. Mchungaji kiongozi, ukiwa mwinjilisti, si mnaitaga siku hizi mwinjilisti kiongozi somewhere, ukawa mchungaji kiongozi, hawa walioko hapa ni viongozi, wanaongoza. Wengine wanaongoza familia zao, wengine wanaongoza organization, wengine wanaongoza, ni viongozi World Bank. Sasa ukiwa mchungaji kiongozi, ujue na Kadiva naye ni kiongozi kule Toyota. Hebu punga mkono pamoja na mimi. Yeah. How to lead the leaders. Namna gani ya kuongoza viongozi?
Na kuna watu wamesoma falsafa za uongozi. Kuna maprofesa wanashiriki kwenye misa, padri ndio kiongozi, mchungaji ni mchungaji kiongozi, anaongoza maprofesa wenye falsafa za uongozi, wana PhD za uongozi, wamefundisha tangu IDM Mzumbe uongozi, they know, na wameketi pale, wanafahamu curriculum za uongozi, ni mabingwa wa uongozi. Lakini kuna viongozi wa serikali, kuna viongozi wa taasisi, kuna viongozi wa makampuni. How to lead the leaders. Lazima vijana wapate training, sio kushawishiwa na falsafa nyeusi, propaganda nyeusi, black propaganda za kuwasababisha vijana wafike mahali wachanganyikiwe. Wafundishwe how to lead the leaders. Na hasa wakati huu mchungaji unaongoza usharika kwa experience ile ile ya Radio Tanzania. Yaani nasema Radio Tanzania kulikuwa kuna kipindi kimoja cha dini, basi hapa ninaposema amen, kuna WhatsApp, kuna Instagram, kuna YouTube, yaani dunia ishafikiwa. Marekani tushaifikia. Na ninachokiona mimi, na namalizia hapa, kwamba kuna watu ambao ni viongozi wanaongoza nchi kwa sasa, wanaongoza dunia ya sasa yenye teknolojia iliyopea kwa falsafa ya Radio Tanzania. Basi muheshimu mawazo, pigeni makofi yanayoeleweka kama mmeelewa. Yaani una experience yako ya Radio Tanzania, upashanaji wa habari, na unaongoza kwa falsafa ya Radio Tanzania kwenye kipindi hiki ambacho once dunia inasikia, once umefeli kwenye falsafa. Na vijana sasa sio hawadhibitiwi kwa habari kama wakati wa Radio Tanzania. Hichi ni kizazi kipya na lazima uweze kujua how to lead the leaders. Hayo makofi hayatoshi, ungempigia Bwana makofi mengi. Haleluya. Wapendwa, mwenendo wenu uwe wa hekima. Hilo ndio neno ambalo tumepewa. Mwenendo wenu uwe wa hekima. Kama ni mchungaji kiongozi, ujue kwamba unaongoza watu wenye mawasiliano, sio yale ya zamani ya mchungaji Bundi na mchungaji Sendoro ya Radio Tanzania. Hiki ni kizazi kipya. Anajiposti akiwa ibadani, akiwa anatubu, anajiposti, anajiWhatsApp, alafu anatuma anasema dhambi zangu zimeshasamehewa na ushahidi huu hapo. Na wakati mchungaji anaposimama hapa anatangaza kwa mamlaka niliyopewa na watangazia msamaha wa dhambi, anaposema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, anachukua ile clip ya mchungaji anamrushia babake aligombana jana, nimeshatangaziwa msamaha wa dhambi kanisani na mchungaji, ushuhuda huo hapo. Nachezea vijana viriba vipya hivi. Ni maombi yangu aishivyo Kristo, viriba vipya vikapate thamani ya kwake. Washindi wangesema amina na wangempigia Jehova na vigelegele vya shangwe. Haleluya! Ninaomba usimame, naomba usimame, naomba usimame. My time is over. Muda wangu umeisha, somo halijaisha. Muda wangu umeisha. Wapendwa, nimefundisha juu ya viriba vipya na divai mpya na viriba vipya, mawazo mapya na kizazi kipya, na mambo matatu ya maombi. Naomba juu ya mambo matatu tu kwa haraka, wala siombi kirefu, na mambo mawili tu ya kuomba. Jambo la kwanza ni kuombea mawazo mapya katika maisha yako. Please, you must pray for that new idea, kwa sababu hauepukiki. Yani hauwezi kuepuka kuwa na mawazo mapya kwa kila kitu unachokifanya. Kwa hiyo ni maombi yangu hayo, nitakuomba uyaombee. Lakini jambo la pili, nitaomba maombi maalum kwa ajili ya vijana wenye mawazo mapya ili Mungu awatumie kama vijana wa zamani. Nimeongea habari ya Daniel, nimeongea habari ya Yusufu, nimeongea habari ya mambo mengi hapa. Lakini kuna vijana wachache ambao wanasema, mchungaji, I feel it. Ninaona ndani nina mawazo mapya na ninatamani kwenye maisha yangu nitengeneze mawazo mapya. Wale vijana wachache wanaosema, mchungaji, I have a new idea, nina mawazo mapya, lakini pia nahitaji Mungu anipe utulivu wa kupata nafasi ya kuthink.
Na kutengeneza tabia ya utulivu ndani yangu. Kamuya, nataka niombe kwa ajili ya kwako. Vijana wachache, vijana wachache, vijana wachache wenye hicho kitu ambacho nimefundisha hapa kabisa. Let me pray for you. Najua napanda kwa shida. Wapandao kwa machozi watavuna kwa vigelegele vya furaha. Vijana hawa ninao impact ndani yao katika huduma yangu ya kichungaji. Nataka niwaambie kuna vijana walioko hapa ambao Mungu atawafikisha mbali sana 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 sana, wataenda mbali sana, na watu wachache waseme amina, wampigie Jehova vigelegele vya shangwe, haleluya. Nataka kuombea utulivu wa ndani. Nataka kumwambia Mungu juu ya mawazo nilionayo. Una mawazo mengine mnagombana na baba na mama, hamuelewani kwa sababu una mawazo yamepea kuliko wazazi wako. Nataka uje hapa niombe kwa ajili yako. Una new idea, una kitu ambacho unasema I don't have money. Money it is nothing. Fedha zinabebwa na semi trailer huko Benki ya Dunia, Benki Kuu ya Tanzania. Fedha zinahamishwa na semi trailer, zinahitaji mawazo. Hatuna shida ya fedha, tuna shida ya mawazo. Oh, hayo makofi hayatoshi. Haleluya. Naomba mambo mawili. Ninapoombea vijana hawa, naomba wewe uliyeko hapa, uliyeko kwenye mtandao kule, ufuate sala hii pamoja nami. Simama tu, hii ndio sala ya leo. Leo ni siku ya kusifu na kuabudu. Najua, inua mikono yako juu. Nataka kuomba kwa ajili yako. Na nataka niombe kwa ajili ya maisha ya kwako wewe uliyeko hapa na wale wanaoabudu nasi mahali mahali duniani kote. Mungu akupe fikra mpya. Inua mikono yako juu, funga macho yako, rudia maneno haya pamoja nami kwa sauti kubwa. Sema, Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku hii ya maombi. Ninakuja mbele za uso wako. Ninaomba rehema, e Bwana. Yamkini nimekutenda dhambi, samehe, achilia na uovu wangu. Ninaomba hivi leo mawazo mapya katika maisha yangu, maisha ya huduma, maisha ya karama, maisha ya kipawa, maisha ya biashara, maisha ya kazi, maisha yangu yote. Ninaomba mawazo mapya, na kwenye familia yangu ninaomba mawazo mapya kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninasimama hivi leo, ninaomba e Bwana, unijalie na mawazo mapya kwa damu ya Yesu Kristo. Ninayaombea mawazo yangu kama mawazo ya Yusufu, kama mawazo ya Danieli, kama mawazo ya Daudi, yapate kibali e Bwana. Mawazo yangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako. Wewe ni Mungu, nisaidie e Bwana, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mawazo ya woga, mawazo ya uasi, mawazo mabaya, mawazo ya kichawi, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Toka hivi leo, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bumbuazi la moyo, roho la wazimu na ujinga na wazimu na uzito wa kila namna, achia maisha yangu tangu leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu endelea kuomba mbele za uso wa Bwana, endelea kuomba wakati ninapoomba kwa ajili ya kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasimama mbele za uso wako tena saa hii, e Bwana. Ninamwombea kila mmoja aliyeko hapa. Ninawaombea watoto wako waliokuwa na mawazo mbalimbali, kila mmoja kwa jina lake. Ninaombea vijana waliofika kwenye madhabahu hii. Baba, ninaomba uwape uwezo wa mawazo mapya, na Mungu ukawatumie kama wale vijana wa zamani, kama ulivyomtumia Danieli, kama ulivyomtumia Yefta, kama ulivyomtumia Yusufu, kama ulivyomtumia Esther, kama ulivyotumia mtoto wako Rutu, e Bwana, na kama ulivyomtumia Yusufu na Mariamu. Baba, ninawaombea vijana wa kike na wa kiume, ninawataja madhabahuni pako kwa jina la Yesu. Ninaombea fikra zao, ninaombea maisha yao, ninaiombea mipango yao ya muda mfupi na mipango ya muda mrefu.
Ninawaficha katika mikono yako yenye makovu ya misumari. Baba, ninavunja laana za kila namna, maagano ya kipepo, hekima ya kuzimu, roho zote za uganga na uchawi na ulozi na kila aina ya matambiko tunayafunga na kuyatupa nje. Baba, wabariki vijana hawa, ninayaombea mawazo yao, ninakataa kelele za kila namna, tabia mbaya, dhambi na uasi vilivyokuwa vinawashikilia mioyo yao. Ninavunja hizo vifungo na hizo nira, ninavunja vifungo vya uovu na kamba za uovu katika jina la Yesu. Ninawafunika vijana hawa, e Bwana, na damu yako ya thamani. Ninaombea maisha yao, ninaombea mipango ya muda mfupi na ya muda mrefu, ninaombea maisha yao yote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, uwabariki watoto wako na uwashike na mkono wako ulio hodari na mkono wako uliotukuka. Baba, uonekane katika mipango yao yote. Ninawafunika na damu ya Yesu, damu ya Pasaka, damu ya Kalvari, damu iliyobeba uhai wa Mungu na ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Baba, wabariki watoto wako walioko hapa na wale wanaoabudu nasi masafa ya mbali, mahali mahali duniani kote. Wabariki watoto wako e Mungu, wanyeshe na mvua ya baraka, na zibarikiwe kazi za mikono yao, na wabarikiwe vijana hawa, na wabarikiwe na mawazo haya e Bwana. Walinde mwilini, walinde rohoni, zikubali na dhabihu na sadaka za watoto wako na mawazo ambayo watoto wako wamebeba. Jehova, waonekanie katika maisha yao yote, washindie katika kila jambo, wabariki waingiapo, wabariki watokapo, na kila walifanyalo likapate kufanikiwa. Tazama, nimewaombea watu wote wenye mawazo mbalimbali, waliowahi kufikiri, hata wale ambao wanatindikiwa na imani, wamekata tamaa, wanasita juu ya yale ambayo wamewahi kuyawaza. Baba, ninaombea mawazo haya, ninakemea roho ya mauti ya kuua mawazo haya. Nasimama kinyume na kila madream killers, wale wauaji wa ndoto na maono waliosimama kuua ndoto hii na maono haya. Hayatakufa lakini yataishi. Naiombea ndoto hii tena Bwana, naiombea mawazo haya, ninayatabiria uhai na mkaishi kwa jina la Yesu. Mawazo haya yataishi, ndoto hii itaishi, biashara hii itaishi, kampuni hii itaishi, mawazo haya yataishi kwa jina la Yesu. Ninayatabiria na faida na baraka na neema. Wabariki watoto wako waingiapo na watokapo, kila wazo la uwekezaji walilowekeza mahali popote na likatendeke. Nami nimewatamkia mbaraka ili wapate kubarikiwa daima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amen. Pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Haleluya, amen. Naomba uketi. Vijana, naomba msimame, ninyi mliokuja madhabahuni. Mungu amewatengeneza, Mungu amewaunda, na ninajua mawazo yenu. Kuna siku moja mtakuwa na ushuhuda kwenye madhabahu hii. Oh, washindi wachache wangesema amina. Ninawaambia mimi niliye mchungaji wako, angalia position uliosimama, mahali ulikopiga magoti, kama ni kijana, mahali ulipo na umeomba maombi haya, nataka nikuambie paekee alama, maana kuna siku utasimama kwa ushuhuda na Mungu atatenda katika maisha ya kwako na mawazo yako Mungu akayabariki, alivyowasaidia kina Danieli na Yusufu na wengine. The next is you. Anayefuata ni wewe, anayefuata ni wewe. Halafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Naomba vijana.